Ni kusalimu rafiki yangu, karibu Love Life Academy, na leo tumepata fursa ya kujifunza, na leo tuna topic nzuri ambayo nataka nikushirikishe. Topic ya leo nasema hivi kwamba haya 7 huwafanya wanawake au wadada wengi au wanawake wengi wachanganyikiwe kwenye uchumba au kwenye mapenzi. Haya ni mambo yanayowafanya wanawake wengi wanachanganyikiwa kwenye process ya kutafuta ndoa. Ndio maana wengi wanazalishwa, wengi wanaziniwa, wengi wanapukutika na hakuna furaha kwenye maisha yao ya mahusiano. Ni asilimia ndogo tu wanaoweza kuthaminika wakapata watu sahihi, lakini wengi wamekuwa wakichezewa na wanaume, wengi wamekuwa wakidanganywa na wanaume, wengi wamekuwa wakitumiwa na wanaume, wengi wamekuwa wakiharibiwa na wanaume na kupoteza thamani zao. Kitu cha kwanza ambacho kinakufanya mwanamke uchanganyikiwe kwenye uchumba na kukosa ndoa ni kuwa omba omba. Yaani umekuwa tegemezi kupita kawaida, ni mtu ambaye hujisimamii na hauwezi ukajitegemea. Kwa sababu hiyo, kama unamtegemea mwanadamu lazima utakuwa mtumwa wake. Maandiko yanasema kwamba akopeshwaye ni mtumwa wa anayekopesha. Kwa hiyo mtu anayekuhudumia wewe, ina maana wewe lazima uwe mtumwa wake na ukubaliane na kile atakachokisema. Ndio maana wadada wengi wamekuwa wakibebeshwa mimba kwa sababu hawataki kupoteza ule msaada, hawataki kupoteza ile huduma, basi wanajiachia twi. Mwisho wa mwisho ni majanga, kilio na kusaga meno. Kitu cha pili ni kulazimisha mapenzi au ndoa. Wanawake wengi wanapoingia kwenye mahusiano, hata kama wakishagundua mtu fulani hana muda nao, hana time nao, alikuwa anawachezea tu, lakini anakuambia, oh, mimi nampenda, sijui nafanyaje, natamani ninywe sumu, natamani. Sasa hayo yote ndugu yangu, kumbuka ni mtu ambaye unatakiwa utoke usingizini. Mtu ameshakwambia hakupendi, hakuhitaji, hakuthamini, halafu wewe unasema, oh, natamani hata ninywe sumu. Kumbuka ukifa kwenye kunywa sumu zako hizo kwa mtu ambaye haeleweki, utaenda jehanamu. Lakini sumu ya nini? Thamani yako ni kubwa kuliko kiumbe chochote hapa duniani, na kila mtu yupo kwa sababu wewe upo. Usingekuwepo asingekuwepo. Kwa hiyo acha mambo ya ajabu, rudi kwenye akili yako, simama, jua mapenzi. Muda mwingine kuna kupanda na kushuka, kuna kupata na kukosa. Unachohitaji ni kutunza mwili wako, thamani yako, usijiachie hadi ukaja ukapotezewa thamani. Mpaka upate unachokitaka ndo ukubali kutoa anachokitaka mwanaume, kwa sababu ukishajiachia, umetoa zinaa, umetoa mwili wako, atakuchezea kama mpira. Mwisho wa mwisho utaumia, au atakubebesha mimba, au atakuchosha uzeeke, na wakati bado upo kwenye uchumba. Sasa ukizeeka alafu akakuacha, utaolewa na nani? Kwa sababu wengine atakwambia, oh, mimi nimekaa naye miaka 2, yote unajiachia. Oh, nimekaa naye miaka 5, miaka 10, yote unajiachia kwa mtu ambaye hana future na wewe. Stuka, toka usingizini. Cha tatu ni kujitoa zaidi anavyowekeza kwako. Wengine wanawake wamejenga nyumba, wanahonga sana, wanafanya nini, lakini mwanamume anayehitaji mwanamke ndo anatakiwa awekeze, kwa sababu kihalisia mwanaume lazima amfukuzie mwanamke, sio mwanamke amfukuzie mwanaume. Sasa ukijitoa zaidi, unapiga simu sana, unabembeleza sana, unatuma message sana, hayo yote ni mambo ya kujidhalilisha. Anza kujiheshimu, utaheshimika. Lakini kitu cha nne ni kutomtanguliza Mungu. Wadada wengi hawamtangulizi Mungu kwenye uchumba wao, wanatanguliza miili yao na tamaa zao. Umeshajitoa kwa mwanaume, umeshazini na mwanaume, lakini Mungu hajaruhusu hicho kitu. Ndio maana wengi ndoa zao zinasumbua, wengi uchumba wao unasumbua kwa sababu wamemweka Mungu pembeni, wameenda na tamaa zao za mwili. Sasa unachohitaji ni nini? Unachohitaji ni kuamua kubadilika, kumsihi Mungu na kutembea katika usafi na utakatifu, kumsihi Mungu na kutembea katika mambo yanayompendeza Mungu. Ukifanya hivyo ndivyo Mungu ataweza kukusaidia na kukubariki.
Lakini tofauti na hapo utapata laana na mambo yako yote unashangaa yanaharibika zaidi. Lakini kitu cha tano ni kuonesha hali ya uhitaji na scarcity mindset. Yaani unaonesha bila huyu mimi siwezi, bila huyu mimi hamuna, yaani ndoa huyu asiponioa hamna. Ndugu, mtu haeleweki, mtu hasomeki, lakini ulivyojiachia unasema oh, bora nijiue, bora ninywe sumu, bora nini nini nini. Unashangaa unaanza kufanya competition na wanawake wengine mkimpigania mwanaume. Ndugu, wanaume wapo wengi, usianze kuchanganyikiwa. Kitu chochote ambacho hakikuthamini, ina maana kile kitu si sahihi kwenye maisha yako. Mtu sahihi ni yule mtu anayekuonea huruma, anayekuthamini, anayekujali, anayekuheshimu, kwa sababu maandiko yanasema na mme amheshimu mke wake na kumpenda. Sasa mtu kwenye uchumba hakupendi, hakuthamini, hakuheshimu, anakuchanganya na wanawake wengine. Je, kwenye ndoa itakuwaje kama amekuchoka kwenye uchumba? Je, kwenye ndoa si ndo kabisa atakuwa siku mbili tatu atakutelekeza na ataanza kutoka na malaya. Stuka, tafuta mtu mwenye hofu na Mungu. Ondoa scarcity mindset. Scarcity mindset ni mindset ya aina gani au ni akili ya aina gani? Akili ya kusema kwamba bila huyu siwezi nikapata mwingine. Ndugu, kwani huyo kabla ya kuja ilikuwaje? Labda kama ulimtongoza mwenyewe, lakini kama hujamtongoza mwenyewe, ukizingatia sheria ya Bwana, Mungu anaweza kuleta mtu sahihi. Lakini wengi kwa sababu hatuzingatii sheria ya Bwana, ndio maana tunahangaika vitu ambavyo vingetuhangaikia. Adam hakufatwa na Hawa, bali Adam alimfata Hawa. Adam hakutengenezwa, alitengenezwa kwa ajili ya Hawa. Hawa hakutengenezwa kwa ajili ya Adam. Nikiwa na maana gani? Yaani mwanamke si kwa ajili ya mwanaume, mwanaume si kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke ni kwa ajili ya mwanaume. Kwa mwanaume ndo anatakiwa ahangaike kukupata na kutafuta. Kwa hiyo unapojimwaga ukajifanya cheap raw material, kwa hiyo utaachwa, kwa sababu kitu chochote ambacho hakina thamani hakuna anayekipenda wala kukiheshimu wala kukithamini. Lakini sita, unahonga mwanamke wewe. Umeshanunua gari kwa ajili ya mwanaume, umeshamlipia karo, unamsomesha, unamnunulia mashati, unamhonga vitu vingi vingi, etaonesha upendo. Mwanamke ukianza kuhonga, umeshalikoroga, utalinywa mwenyewe. Unajifanya kujitoa, kufanya kila kitu eti unamhonga. Rafiki yangu, stuka, toka kwenye usingizi wa mauti, ishi tena. Jua kihalisia wewe mwanamke unatakiwa ujitengeneze, uwe smart, uwe mzuri, upendeze, ili wanaume waje sahihi kukuoa. Lakini hata kama wakija ukajiachia, utaziniwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote watakubebesha mimba na kukuacha. Rudi kwenye thamani yako, mheshimu Mungu kwenye maisha yako, alafu Mungu ataleta mtu sahihi kwenye maisha yako. Saba, hofu ya kupoteza. Wanawake wengi wana hofu ya kupoteza. Wanapoingia kwenye uchumba wanaanza kuwa na mashaka. Oh, nitapoteza, oh, nitapoteza, oh, nitapoteza, oh, nitapoteza. Haya yote yamekuwa yakiwafanya wakiishi bila matumaini, yamekuwa yakiwafanya wakiishi kwa hofu na wasiwasi. Sasa haya ninayokufundisha usipoyazingatia, ina maana utalikoroga alafu utalinywa. Nikiwa na maana gani? Wengi wanapopuuza wakaanza kujitoa, wakaacha kumtanguliza Mungu, wakaishi maisha ya ajabu na ya kujiachia kwa wanaume na kuwapa miili yao na kujiweka kwao na kujidhalilisha. Wamekuwa wakidhalilika na kuwa na aibu, wengine wakinywa sumu, wengine wakibebeshwa mimba na kulea mimba wenyewe, wengine wakitoa mimba na kupata madhara na kutenda dhambi kwa Mungu, na wengine pia wamekuwa wakizaa na kulea familia zao na baadaye kujiachia kwa wao wanaume tena na kubebeshwa mimba mara ya pili na kuzalishwa na kutelekezwa. Hapa duniani usipokuwa na ufahamu wa kujua wewe ni nani na ni mwanamke wa thamani kiasi gani, utachezewa na kila mwanaume na mwisho wa mwisho utadhalilika. Amua kubadilika rafiki yangu, amua kusimama, umtegemee Mungu na ujiheshimu ili Mungu aweze kukusaidia. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name.